Abdallah ibn al-Mubarak ni mwanachuoni wa Kiislamu. Alikuwa akiishi mtaani pamoja na Mayahudi. Kuna Yahudi anaishi jirani yake. Huyu Yahudi siku moja akaamua kuhama kwa mashakili ya kimaisha kwenda mji mwingine. Akatangaza kuuza nyumba yake. Asema nyumba yangu naiuza kwa bei fulani. Matajiri wote kila mmoja anakuja kutazama nyumba ile, alafu anamjia Abdallah wakamwambia, nyumba mzuri lakini hii bei sio sahihi. Kwa nini? Wauza ngapi? Asema dinari 2000. Wakamwambia hii nyumba haifiki dinari 2000. Asema najua inafika gharama yake dinari 1000. Mbona mbili? Akasema 1000 ni ya nyumba, bei ya nyumba. Ya pili ni bei ya ujirani mwema alionayo huyu Muislamu hapa. Atakayenunua nyumba hii ataenjoy neighborhood mzuri sana. Huyu ni Muislamu anaishi hapa, yani anaishi na tabia njema. Yoyote atakayenunua nyumba yangu atafaidika na ujirani mwema. Na Myahudi anavyopenda mali akaupiga bei hata ujirani pia. Jamani, kama Myahudi ametia tathmini ya ujirani mwema wa mwanachuoni wa Kiislamu, jiulize wewe unaoishi katika mtaa wako, ni wangapi wameupenda Uislamu wako? Ni wangapi wamevutiwa na Uislamu wako? Na hawawezi kuvutiwa na aya kwa sababu aya hajaiamini, lakini atavutiwa na tabia yako iliyo njema.